Twende baba. Habari yako?
Safi.
Kwa majina?
Jina naitwa Micho.
Micho nani? Micho Yanga.
Micho Yanga.
Micho Yanga. Kutokea wapi baba?
Tawi la Buguruni, wakali wa Lodi.
Wakali wa Lodi. Ubingwa wa tano mfululizo.
Ubingwa wa tano. Na hapa salamu viongozi wa Simba. Msimu ujao Yanga inayokuja wajiandae, tunachukua tena mara 6.
Yanga iliyokuja na hatujaiona baba.
Utaiona tu. Utaiona Yanga inayokuja. Winga Kamugisha 10 pa Okelo. 11 na Master Key. Hapo hajaingia mtu mmoja tu Gula Ziaili Clement Mzize. Gula Ziaili. Maana ukimwona Ziaili unajua unamuogopa ujue. Ndio Clement Mzize. Hiyo Yanga inakuja balaa baba.
Ulikuwa ni msimu wa namna gani kwa upande wa timu yako na ligi kwa ujumla?
Kwa msimu wangu wa mwaka huu nilikuwa mgumu sana. Kuna baadhi ya washabiki wa Yanga na wanachama baada ya kufungwa mechi na Dodoma Jiji walikata tamaa, Yanga chukua ubingwa. Mimi nikawaambia tulieni, sio ubingwa tutachukua. Mechi ile sio tumejitoa kafara. Sio kila msimu tunataka tuchukue kombe, kuna mechi tunajitoa kafara. Ndio kafara ndio ile, lakini kuna watu wengine walikata tamaa. Na sisi tunawaambia Simba kama watachukua FA ingawa jamii wasilete timu.
Wasilete timu mnyama huyu huyu ambaye
mnyama huyu huyu ingawa jamii asilete timu uwanjani. Bila hivyo ninampiga 8.
Lakini kuna namna kama inaonekana Simba msimu huu amekuwa vizuri sana ukilinganisha na msimu uliopita na
Mechi timu zao wanakutana na timu gani?
Lakini hata nyie hamkuwafunga kabisa msimu huu.
Msimu huu? Ni mchezo tu. Ni mchezo. Kusema kweli watani zangu msimu hadi Chadogo wachezaji wao wawili walowasajili ni wazuri.
Akina nani?
Yule Msenegali na yule mwingine.
Basege.
Lakini kwa chama kwa kibabage wamekula hasara.
Wamekula hasara na mnyama amewapiga goli hapa. Samuel goli la dunia.
Sasa magoli yake uchawi uchawi hayo. Hayo magoli ya babu. Yale magoli ya babu. Na ndio maana leo tumekuja tumekaa kwenye jumba la dhahabu pale.
Maneno la dhahabu.
Zile goli mbili ningewafunga mimi, Simba singechomoa. Zile goli mbili ningewafunga mimi, Simba chomoi baba. Na nakwambia uongozi wa injinia. Uongozi wa injinia. Sio tunachukua mara 10 tena hii ligi. Na mmoja hapo mimi mwenyewe nimo katika mambo fulani.
Mambo gani ya baba?
Wewe huwezi kuyajua. Huwezi kuyajua mambo hayo.
Ina maana kutoka 2026 hadi 36.
Leo kazini kwangu niliwaambia naenda Samula na mtia 3 nimemaliza. Mimi mechi nimemaliza tangu jana.
Maana kulikuwa na watu wanapata pressure unavyoona helicopter na kombe.
Kuangalia mechi hapa, nimekuja hapa nimeingia hapa saa 8. Sina pressure.
Kombe lilivyokuwa linahamahama.
Kuwa male mambo ya mchezo, mimi nakuja uwanjani nimekwambia sina pressure. Nyumbani saa hizi jana nimenunua jogoo, nimemwambia shemeji yangu huyo kuku mchinje kuleni, mimi leo sirudi.
Leo haurudi.
Naenda kulewa tu.
Wapi baba?
Mimi nipo Buguruni.
Bwana leo naenda kulewa.
Mimi naenda kulewa kwa furaha. Alafu leo ndio siku yangu ya kuzaliwa.
Hiyo ngoma wakupatia wapi sasa?
Kitambaa cheupe, Tabata.
Hiyo mpaka asubuhi.
Mpaka asubuhi
Yanga Afrika. Bwana Allan Okello na balaa.
Huyo Messi wa Bongo. Messi. Huyo ndo Messi wa Bongo. Na golikipa mikono 100. Diala. Wewe nakwambia kuna mtu mmoja anaitwa Micho. Mimi unavyoniona, mimi nipo kwenye mambo ya kamati.
Bwana Pacome Zouzoua amepata majeraha, pengine kama mwananchi una kipi cha
kwanza cha kushukuru Mwenyezi Mungu. Namwombea dua Pacome. Mwenyezi Mungu amjalie apone arudi kwenye ubora wake ule ule. Mimi nitamwombea dua Pacome. Namshukuru Mwenyezi Mungu, mechi imesha salama na sisi turudi nyumbani kwa salama. Kila mtu atoke na hapa aende kwa amani bila presha yoyote. Usipate ajali yoyote njiani.
Ubingwa wa 32 unaashiria nini kwenu kama Yanga? Ubingwa wa kihistoria mara 32.
Haijawahi kutokea duniani. Hakuna mbwa wote duniani kuchukua ubingwa mara 5 mfululizo. Hakuna. Sio Real Madrid, sio Barcelona, sio Manchester. Hakuna. Na nakwambia Yanga inayokuja hata Real Madrid sio tufungi. Saa nyingine sio wengine tufe.
Madrid
hii na Simba chukua ubingwa, sio wengine vijana kama sisi tufe. Ndio maana Yanga unaiona anaongoza Mpemba, Msomali, Mwarabu.
Na Yanga mna mikwara sana.
Mimi nakwambia Yanga inakuja msimu balaa mjomba. Na Master Key, na Okelo, na yule Mburundi yule. Na forward huyo akikosa goli analia.
Nani huyo?
Utamjua msimu ujao, subiri.
Nipe za ndani.
Sikutajii.
Penyezeki.
Kama mimi chukua namba yangu ya simu nitakutajia.
Bwana nani huyo ambaye akikosa
Utamjua akikosa goli analia baba. Huyo forward akikosa goli analia. Balaa.
Kama hii haijaisha mpaka ishe.
Mpaka ishe, mpaka Simba haja kutomba msamaha sisi.
Bana, goli lako bora msimu huu ambalo litabaki kama kumbukumbu.
Na leo umesikia? Na leo natoka hapa, napumzika, kesho kutwa naenda Pemba.
Naenda Pemba.
Naenda Pemba.
Nataka unitajie mechi ambayo imebaki kama kumbukumbu. Mechi yako bora katika msimu huu.
Mechi yangu bora hii ya leo.
Tumekosa joto mwaka huu.
Ya leo ndo mechi yangu bora. Hakuna mechi ndio sisahau kama hii ya leo. Hakuna mechi sisahau kama hii ya leo. Mimi nakwambia duniani hakuna mbwa wote achukua ubingwa mara 5 mfululizo duniani. Sio kwa Ulaya, sio hapo. Wa kwanza Yanga Afrika.
Huyu ndio wa kwanza.
Na katika timu bora, timu namba 3 inachukua makombe mengi. Ya kwanza Real Madrid, ya kwanza Real, ya pili Real Madrid, ya tatu Yanga duniani.
Bana, hizo takwimu unazitoa wapi?
Mimi nazijua, nakwambia. Ya kwanza Al Ahly alochukua makombe ya ligi kuu mara nyingi, wa pili Real Madrid, wa tatu Yanga.
Yetu lazima tujue.
Sio Man U, sio Barcelona, sio Bayern, sio PSG. Unazijua wewe timu zote duniani, Yanga watatu.
Na hii haijaisha.
Hii haijaisha, mimi nakwambia. Uongozi wa engineer na mmoja wapo mimi mwenyewe tunachukua mara 10 mfululizo.
Chukua mara 10. Mara 10.
Hapa mpaka mwaka gani sasa watani?
Mpaka bi mkubwa anaondoka.
Mpaka bi mkubwa anaondoka tunachukua tena ubingwa nchi hii.
Kinachowapa jeuri ni nini?
Tunachukua ligi, hakuna mtu anaweza kutuzuia sisi.
Kipi kinawapa nguvu?
Kwanza nikwambie, ligi ya mwaka huu sio kwetu ilikuwa ngumu sana.
Uongozi tunao.
Kuna baadhi watu wa Yanga wamefungwa na Dodoma Jiji, watu wa Yanga walikata tamaa. Si ile mechi tumejitoa kafara.
Kuna namna kama inaonekana timu yenu inasuasua kwa kiwango wakati,
Kusuasua mambo ya mchezo baba.
Kwa kiwango tulicho nacho, bi mkubwa anaondoka madarakani anatuacha.
Anatua
kwa namna ambavyo Yanga wanaangalia, ni maeneo gani unahisi inahitaji marekebisho?
marekebisho kwa sehemu nne tu. Tunatia juu kirungu, tunatafuta namba 10 bora na namba 6.
Usitoe password, wachawi wengi, usitoe password, wachawi wengi.
Sema hapa kwenye mpira kuna watu waliokuja hapa,
Viongozi.
Sisi tuna watu.
wanga wengi. Humu kuna mpira, ndio maana nimekwambia siwezi kuongea kukutajia.
Sisi tuna watu.
Wachawi wengi wanawaloga wachezaji.
Kitambaa kina nini?
Sisi tuna watu.
Usiweze kuuliza hiki kitambaa. Hiki kitambaa usiweze kuuliza, cha kawaida tu. Nikijaga mwenyewe na keka mfukoni hiki kitambaa.
Yanga bingwa.
Kombe letu.
Manara alisema mara 10 na mmedhamiria.
Mara 10.
Nilijua mnatania wananchi.
Hamna utani.
Sisi hatutanii.
Hamna utani kwenye jambo letu.
Uende kwamba salamu Emediali.
Kwenye jambo letu hatuna utani.
Yule Emediali msemaji wa kwenye baa.
Yule
Mediali.
Yule Emediali sio Emediali.
yule na Ndaro hawana tofauti.
Yule MC wa kwenye baa anapiga kelele sana.
Yule na Ndaro wote comedy wale.
Mimi mpira mjomba naujua.
Yule comedy.
Mimi mpira unaona, naujua mpira.
Yaani msemaji bora ampe Steve Mweusi. Pale hamna msemaji.
Mimi mpira naujua, naongea hapa.
Yule msemaji comedy yule.
Naongea hapa. Nenda kawaambia Yanga inaokuja balaa baba.
Tunachukua mara 10.
Tema mate chini Yanga inaokuja ya moto.
Mwambie Ahmed Ally akanyanyua ndoo ya maji.
Na sio ndio maji tu, kazi ziko.
Bana, neno la mwisho baba.
Neno la mwisho, namshukuru Mwenyezi Mungu, mechi imeisha salama.
Tushakinyanyua.
Amina. Na wewe nakuombea dua upate mapacha watoto wawili.